Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ni vizuri wanandoa wenzangu, ukajua kabisa kwamba ndoa ni swala mtambuka, haitegemei imani fulani ya dini wala itikadi ya kisiasa. Ni mpango wa Mungu kabisa. Mwanamume ukifikia wakati wa kuoa, umri umefika, kijana aoe. Ndio sisi tulioa tukiwa vijana, sasa hivi ni wazee. Lakini pia binti akifikia wakati wa kuolewa akapata mume aolewe, wala sio tamaa ya mwili, wala sio uzinzi, wala sio uasherati. Ndoa ya kwanza aliumba mwenyewe Mungu katika bustani ya Eden, akatoa kibali, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa si wawili tena, mwili mmoja. Kwa hiyo ni agizo la Mungu. Kwa sisi tunaosoma Biblia, ni kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 24. Na moja hilo, lakini la pili katika mpango wa Mungu anasema ndoa au nyumba hujengwa kwa hekima. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa maarifa huthibitika. Ukisema hekima, ukisema maarifa, na maana hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu. Hekima ziko nne, nisiende huko maana sio mada yenyewe. Tuziache hekima zingine zote, tuongelee hekima ya Mungu kwa ajili ya kulinda ndoa na maarifa ya Mungu kwa ajili ya kulinda ndoa iwe na amani, wanandoa waishi vizuri. Wana hekima ya Mungu, wana maarifa ya Mungu. Na hii haisomewi popote, haisomewi popote. Unapoamua kuishi maisha ya kumcha Mungu, Mungu anakupa zawadi hiyo. Ukisoma Mithali sura ya 1 mstari wa 7 anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mithali sura ya 9 mstari wa 10 anasema kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Kwa hiyo unapewa baada ya kuamua kuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Hiyo haijali imani fulani wala dini fulani. Kama wewe ni Muislamu, wewe Muislamu kweli kweli. Ni mtu unayekwenda msikitini. Tena sio kwenda msikitini kuhudhuria, kujifunza, kupata maarifa ya Mungu. Maana wengi wanakwenda msikitini kuhudhuria tu, na anasema mimi sikosi ibada hata ingekuwaje, hata inyeshe mvua ya mawe. Ki unapata faida na ibada? Mbona mambo yako pale pale ya hovyo hovyo? Mkristo naye hivyo hivyo, kwenda kanisani hakosi, lakini ni mtu wa hivyo basi. Sio mwanafunzi, ni muhudhuriaji tu. Sasa hizo ibada watu wanakusanyika kwa hasara, huwezi kupata maarifa ya Mungu. Kwa hiyo watu wamrudie Mungu. Nitakuwa namjibu ndugu yangu kwenye maelezo yangu. Watu wamrudie Mungu. Wanandoa wengi wamemwacha Mungu, wanaishi kwa jinsi wanavyotaka wao. Sasa na Mungu hawezi kuwa na upande wako, utakuwa unajitahidi mwenyewe, unaendesha tu unavyojua, unavyotaka tu. Kijeshi kijeshi tu. Ndoa zingine zimekaa kijeshi kuliko kimapenzi na kimahaba, kijeshi kabisa. Amesema, amesema. Kuna mwanajeshi mmoja niliamua kesi yake kabisa, anampiga mke wake kila siku eti. Mimi nashangaa mke wangu anasahau nilivyomfundisha. Mimi nimemuita mama Sospita, anasema abe baba. Alafu mimi nampiga sibishi. Unampiga kwa nini? Anabisha, hataki kusikia mafundisho yangu. Kwani ulimfundishaje? Mimi ni mwanajeshi. Sasa akasahau mimi ni mwanajeshi. Alafu yeye ni kopolo, mimi ni meja wa jeshi. Anasema nikimwita lazima itike afande. Sasa kwenye nyumba mkishaanza mambo ya afande, basi hata kwenye kulala itakuwa hivyo hivyo. Afande sogea huku. Afande. Afande jigeuze basi. Afande tuendelee. Pumbavu sana. Hiyo ndoa haiwezi kuendelea. Nikamwambia mimi ni meja, wewe ni kopolo, ndoa haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Ndoa ni mapenzi, ndoa ni mahaba, ndoa ni urafiki. Sasa hilo watu wameliacha. Lakini Kitu kingine kinaweza kikasababisha dharau zikawemo kwenye ndoa hapa na pale, kama alivyodokeza Sheikh Kabeke, ni jinsi walivyokutana hawa wanandoa. Jinsi walivyokutana ni kitu kinaamua kabisa hawa watu waishije. Kwa mfano, kama umeoa binti ambaye aliwahi kubakwa, na alishaweka chuki kwa wanaume wote, ile imetokea wewe umemuoa. Kwa hiyo kila saa atakuwa na wazo wanaume kubakwa, wanaume, hawezi kuwa na urafiki wowote mle. Kwa hiyo historia ya watu wanandoa inachangia. Lakini kingine, mtu mwingine hasa mabinti au wamama, alipata mimba shuleni na aliyempa mimba ni mwalimu, sijui mwalimu wa darasa, sijui mwalimu alimfanyia mitihani, akambaka, akafanya alivyotaka huyu mheshimiwa. Akazaa mtoto, akamwambia na mzigo wako na hataki kusikia. Sasa baadaye ukamuoa wewe, wewe unakuwa ndio muhanga, kwa sababu atakuwa na waza hayo mambo ya kubakwa. Anaishi hivyo, mnaishi bila heshima mle ndani, akikumbuka alibakwa, aliharibiwa saa nyingine, vitu kama hivyo. Alafu mwingine analazimishwa kumuoa binti au binti analazimishwa kuolewa na mzee fulani kwa ajili ya kulipa deni. Wazee fulani wameelewana, walikuwa wanadaiana deni la muda mrefu, anamwambia mimi na mabinti sita hapa bwana, deni langu naona limenishinda, njoo uchague kamoja. Unafikiri kuoa kama vile kwenda sokoni unachagua nyanya. Anasema nimekachagua, chukua, deni limekwisha. Sasa huyu binti anakwenda kwa huyu mtu hampendi. Kwa hiyo atakuwa amekaa shingo upande shingo upande kwa manyanyaso hivyo. Hatimaye hiyo ndoa haiwezi kuwa na furaha hata siku moja. Lakini nyingine inaweza ikawa mwanaume amelipiwa mahali na binti. Kuna wanaume wengine wazembe kiasi kile. Binti ni manager wa Vodacom kanda ya Ziwa, ni mfano tu, sio kwamba ni hivyo. Na wewe ni daladala au ni bodaboda. Binti anakuambia don't worry my dear, my sweet, my love, swala la mahali sikusumbue, hata kwenye kikao usibishane nao, niko vizuri, niko vizuri. Na wewe unalegea, sema afadhali Mungu ni mwema sana, Mungu ameniona. Binti anakulipia mahali. We lazima huwezi kuwa na sauti mle ndani kama mume, unakuwa umeshanunuliwa tayari, umeolewa na uwe tayari kutumwa sokoni, na ninaomba uende, usibishi kutumwa dukani. Huyu bosi atakwendaje dukani wakati ndiye analipa kila kitu, alafu alikulipia mahari? Na hakuna kitu kinaleta heshima kwa mwanaume kama kulipa mahari yeye, au alipiwe na wazazi wake au alipe mwenyewe. Lakini binti asikubali kabisa mwanaume kulipiwa na mwanamke mahari. Mahari ni heshima kwa mwanaume. Alafu kusomeshana, kugharamiwa, mtu unaweza ukamsomesha ukamgharamia. Sasa hizo gharama ukipiga mahesabu na unaona labda hakusikilizi, hafanyi matakwa yako, inakuwa ni fimbo ya kumchapia kila wakati. Wewe na wewe kwenye wanaume ni mwanaume, nisinge kusomesha wewe ungekuwa hivi, si vitu kama hivyo. Sasa ndoa ziko hivyo ndugu yangu, utakuwa na kujibu pole pole humo humo. Alafu kama alivyosema Sheikh Kabeke, watu wanakutana kwenye wanaoana kwa kuangalia kwenye Facebook, kwenye mitandao. Anapata tena picha yenyewe inayompeleka muoe ni nusu imekatwa hivi, hajui chini kama kuna miguu au hamna miguu, lakini kiuno na kasura kazuri tu. Anasema huyu huyu, anasema huyu huyu. Basi wanawasiliana wanawasiliana mpaka wanaoana. Sasa hawa kuna mapenzi gani au kuna mpango gani wa Mungu hapo? Umeona? Na ndoa yoyote kama umekwenda nje ya mpango wa Mungu, lazima kutakuwa na mizozo. Mungu mwenyewe amesema asipolinda nyumba, anayelinda na kesha bure, na asipojenga nyumba, anayejenga anafanya kazi bure. Kwa hiyo Mungu anatakiwa hahusike katika swala la ndoa, kwa sababu ndoa ni pingu za maisha, sio kitu cha kubahatisha tu kwamba tunaishi kwa muda. Kama alivyosema Sheikh Kabeke pale, hakuna utaratibu wa kuonja.
Kwamba unaonja kama mboga, ukikuta chumvi ikukolea unaachana naye. Hapana. Ndoa kwa sisi wa Kristo, siku hiyo wanakuja amefunikwa kabisa mwanamke, unafunua mwenyewe kuona kama ni yeye, unamchukua. Sasa mimi wanawashauri vijana kwa na mabinti, na washauri mwanangu, kama unavyofunuliwa mlangoni kuona kama ni wewe, na haya mambo mengine ugome. Asikufunua, atafunua mwenyewe akifika nyumbani, atakachokikuta ndiyo ndoa. Sasa binti unajifunua funua mapema tu, anaona una kovu kwenye tako, anaona una kovu, anakuta una mpasuo, unamwambia ni appendix. Appendix gani? Mstari mrefu hivi, nyuzi 10, na umejifunua mwenyewe. Kwa hiyo anakwenda anajua nimeoa huyu alishazaa kwa operation huyu. Naona ni vitu kama hivyo. Alafu ndio anagundua una matiti mafupi, una matiti marefu. Sasa atayaona mwenyewe huko. Anakuta uliwahi kukatwa titi kwa ajili ya saratani ya titi. Sasa atajua mwenyewe huko, unajifunuaje binti? Ehe, sasa wanaojifunua funua ndio hivyo. Mwanaume anamuoa mke anajua ni wa aina hiyo. Kwa hiyo manyanyaso yako pale pale. Pale pale, pale pale. Na safari alivyosema Kabeke, Sheikh Kabeke ni kweli. Watu kutoka hapa mjini kufika Igoma wameshamaliza kila kitu. Dada, naona tumesafiri wote, inawezekana ni mpango wa Mungu tufahamiane. Mimi ni fulani fulani niko hapa. Na mimi ni fulani fulani. Acha tupeane mawasiliano, huwezi kujua mambo haya kesho na kesho kutwa bwana. Mimi kaka nashukuru kuniuliza namba. Nina voda 0754 32. Asante kwa mimi. Tena nina Halotel 0 pumbavu sana. Binti anajikoki.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.